Mashabiki wa Diamond hawana simu za smartphone jamani, unaona? Unaona?
Nayo nimeacha ndani kwenye chaji.
Ziko chaji. Yaani hizi ziko chaji. Simu kubwa ziko hapa tuna
hawana kala, hawana do. Umesikia?
Konde Boy.
Konde Boy ana maajabu, ni utopolo mtupu.
Cha Simba.
Diamond Platnumz kapiga show na za kike.
Mbio swala, sungula mbio.
Kati ya Diamond na Harmonize, nani anajua muziki haswa haswa kabisa? Tuweke wazi hili.
Za Diamond ni Diamond anajua mziki. Tunamwangalia Simba, Simba ndo anajua mziki. Yaani Simba anajua mziki.
Yule dancer.
Simba anajua mziki.
Ukitaja wasanii ambao wanajua mziki Tanzania, Diamond huwezi kumweka. Umesikia? Ila ukitaja madensa Tanzania, Diamond unamuweka.
Mwambie
Ukitaja madensa Tanzania, Diamond unamuweka. Yale ambao watu wanajua mziki kichwani.
Mwambie huyo Harmonize.
Anajua mziki.
Huyo Harmonize.
Diamond na Harmonize, nani msanii ambaye anavaa cheni fake? Anayevaa cheni fake kati ya Diamond na Harmonize?
Mabati yule Harmonize, Konde Boy.
Mabati.
Huyo
Juzi tumeenda ku
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Chris Brown kutoka Marekani ni kwamba ameamua kuicheza ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Chibu Chibu De. Ngoma inakwenda kwa jina la Iyo. Ni ngoma ambayo ilipokelewa kinoma noma. Shangwe zilikuwa nyingi sana kwa mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, japo kulikuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kama anapotoka hivi kwa sababu anaimba nyimbo ambazo hazieleweki, lakini tunaona ngoma imefika kiinternational zaidi.
Yaani Chris Brown ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana, lakini sasa Diamond watu wanapozidi kumchukia na kufanya ukandamizaji kwamba ngoma yake mbaya, nyimbo haieleweki, haina maana yoyote, alafu mtu anakuja kupata promo kwa wasanii wakubwa Marekani, inaashiria kwamba nyimbo zetu zinapenya. Nyimbo zetu zinapenya na zinafika na wanazisikia na wanazikubali, lakini wanashindwa tu kukaza sasa, kwa sababu mpaka Chris Brown imemfikia na kaicheza. Wewe huwezi kuniambia mimi hapa mashabiki zake milioni 15 Chris Brown waliokuwa Instagram hawatoisikia hiyo hiyo, lazima watakuwa wameipata na imewaingia. Mtu anaposikia nyimbo kama shabiki anataka kujua jina la nyimbo, ili mradi aelewe nyimbo inabeba maudhui ya aina gani. Nyimbo yako wewe kama inaitwa Naumia, lazima nitajua huyu mwana kwenye nyimbo yake ameimba ameumizwa au jambo lolote limemtokea, lakini hakufurahishwa nalo. Lakini watu kuona jina la nyimbo ya Diamond hiyo ni jambo fulani, kwa sababu unajua sisi wabongo tunatrendisha sana bwana. Kwa hiyo mtu anaona hawezi kufikiria kwa upande chanya, anaamua tu kudisi, anaanza oh, hiyo maana yake nini? Haina maana yoyote. Kwa nini unaona yani hivyo tu chuki? Kwa mimi sioni sababu ya msingi, kwa sababu mimi nyimbo nilivyoisikiliza, mimi napenda muziki mzuri, siku ile ile nikakubali, lakini nikashangaa kwa sababu nyimbo niliangalia kama masaa mawili imetoka, lakini naona kuna watu wanakuja bado wanaenda pale kwenye YouTube wana dislike ile video. Sasa umekuja kuangalia nini? Kwa hiyo mimi nyimbo sijaona mbaya, nyimbo kali, muziki mzuri, una enjoy, unacheza, yani huwezi kupinga, lazima utacheza. Kwa hiyo mtu anaenda kudislike pale, mimi namuona kama chizi tu. Diamond aendelea kufanikiwa.
Mtu anaingia pale YouTube kwa Diamond Platnumz, anaenda pale na dislike ngoma ya hiyo.
Ndio, ana dislike, huo ni uchizi. Lazima watu waelimishwe, kwa sababu sisi inabidi kama Tanzania tusapotiane, tusogeze wasanii wetu mbele. Mtanzania huyo huyo anaenda kwenye channel ya YouTube ya Diamond, ana dislike, ana comment uchafu, matusi. Hata akaunti zingine zozote. Hizo ni tabia za kichizi. Mimi nawaelekeza. Waambie bwana Chris Brown nyimbo imemfikia, afu tena Diamond asiongee sana kwa sababu wao wenyewe wataendelea kuongea, wakishamaliza watanyamaza. Mwache bwana Diamond bwana.
Sawa, kumekuwa na maneno mengi sana na ukiangalia mwaka 2016 ni kwamba mwanamuziki kutoka Marekani huyu Chris Brown ambaye amecheza hiyo Diamond Platnumz ni kwamba alikataa kufanya collab na Diamond Platnumz. Sasa inakuwaje sasa Chris Brown anajirudi kwa Diamond Platnumz na kuanza kuimba ngoma zake? Labda kitu gani ambacho amekiona kwa Mondi awamu hii?
Kwanza Diamond ni msanii mkubwa, lakini amebezi sana Afrika. Diamond sio kumlinganisha na Chris Brown kimafanikio. Alafu pia Chris Brown ni msanii ambaye yupo kwenye muziki muda mrefu sana kabla hata Diamond hajafikiria kufanya muziki. Kwa hiyo Chris Brown ana uzoefu, na pia kurekodi kucheza hii nyimbo inaweza ikawa ni namna tu ya kuappreciate nyimbo. Sio kwamba labda anajaribu kujishobokesha kwa Diamond, kwa sababu Diamond hana chochote ambacho kitamfanya Chris Brown naye atafute umaarufu au atafute hela kupitia yeye. Ila ameappreciate ile ngoma. Ila Msanii kama Chris Brown mimi siwezi kumlaumu kwa sababu 2016 nakumbuka nilisikia hizo habari kwamba Chris Brown alimkazia collab Diamond. Nilizipata taarifa, lakini nikaja kurealize kwamba yule Chris Brown ni msanii ambaye kwa mfano huu ni mwaka 2021, ratiba yake ya mwaka mzima imeshapangwa. Mwaka 2022 haujaingia, ratiba yake inakuwa imeshapangwa, tour zote, show zote, studio session zote, vitu vyote vimeshakaa kwenye mpangilio, protocol inayoeleweka. Kwa hiyo msanii anakuwa busy kiasi kwamba yeye mwenyewe anakuwa na muda mdogo sana hata kutumia na familia yake, kwa sababu Chris Brown ni ana mtoto. Kwa hiyo unakuta mimi siwezi kumlaumu kwa sababu hata Wizkid wa Nigeria alipata bahati ya kufanya collab na Chris Brown, lakini ilimlazimu amfuate Marekani. Hiyo nyimbo kama unaifahamu, nimesahau jina lakini naikumbuka vizuri na nilikuwa naicheza.
Walifanya audio tu peke yake.
Walifanya audio, hata nafasi ya video hawakupata. Kwa hiyo unaona jinsi wasanii walivyokuwa wameshafanikiwa, wamefika level za mbali kiasi kwamba msanii yuko bize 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 na ana uhakika mpunga wake wa maana unaingia. Hajitii ubize kama anafanya kazi ya kanisa. Fanya kazi, ingiza mzigo. Ndio maana unaona msanii anamiliki magari ya mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo mimi sitaki kumlaumu Chris Brown kwa sababu kwanza nampenda sana Chris Brown, ni msanii anayekonga nyoyo za watu wengi sana, ikiwemo mimi hapa. Diamond pia ananikosha, siwezi kumchukia kama nilivyosema, mimi sio mtu wa chuki, lakini Diamond inabidi yeye ndo afurahi Chris Brown kuonesha kucheza ile nyimbo yake, hata kama alimkatalia kolabo. Ndio alimkatalia, kumkatalia hiyo ni juu yao, mimi siwezi kuelewa, lakini Diamond inabidi afurahi Chris Brown kuonesha anafurahishwa na nyimbo yake. Ameicheza na kurekodi kama ameweka Instagram public live wapi uko popote anapopajua. Lakini Diamond astike na inabidi aripost kama inabidi yani. Yeah.
Sawa, neno moja kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa maana ngoma zake zinafika kimataifa zaidi na kitu ambacho mashabiki wengi sana hawakutegemea. Na ukiangalia mashabiki wanasema kwamba inakuwaje mwanamuziki Diamond Platnumz unafika anga za kimataifa, kwani wasanii wengine wanakwama wapi?
Wasanii wengine kuna hiki kitu kimoja wenzetu wazungu wanaita ego. Ego nikifafanua kwa lugha ya kawaida tu ni kutaka kuweka majigambo fulani, kujikweza fulani. Mimi naweza nikaita kwa lugha ya mtaani kuvimbiana. Wasanii wengi hapa bwana tunapenda sana kwanza kukwamishana wenyewe kwa wenyewe. Yaani unajua kuna kama kaushindani fulani ambapo Tanzania industry yetu kama ugonjwa fulani umevaa industry ya Bongo. Kwa sababu ukiangalia kama Nigeria, msanii Rema, msanii ambaye hana hata miaka 5 ndani ya hii industry ya Nigeria, lakini ana mafanikio kuliko wasanii kibao ambao wana miaka zaidi ya 10 hapa kwenye industry ya Bongo. Niambie kwa nini? Alipotoka tu nyimbo yake ya kwanza Dumebi, Wizkid kaiposti. Lakini hajaiposti kwa sababu yule dogo anamjua au amesainiwa na lebo kubwa ya Don Jazzy au labda anamfahamu sana au ndugu yake sana, lakini ameelewa talent ya yule dogo siku ya kwanza tu aliposikia nyimbo yake ya kwanza. Na mimi niliona hiyo story Instagram ya Wizkid ayo, aliposti nyimbo ya Dumebi. Nyimbo haina hata siku mbili, lakini wasanii wengi wa Bongo, msanii akitoa nyimbo nzuri, msanii mdogo tu, lakini watu wanashindwa hata kuriposti ile ngoma kwamba bwana kitu kipya hichi, kwa kuonesha tu upendo. Wanaona kama vile yani yeye msanii mkubwa hataki shobo, yeye ndo. Huo ni ushamba. Mimi nataka kuambia wasanii wa Bongo, huo ni ushamba. Na wasanii wote wenye tabia hizo, so Mondi, so nani, Konde Boy na wasanii wengine wote wakubwa kwa wadogo, huo ni ushamba. Mimi nataka kuwaelimisha, kama wana tabia hizo waache
Kutopostiana, wasanii hawapostiani kabisa.
Yani inamaanisha support kwa ujumla. Mara wanavimbiana, huyu posti ngoma ya huyu, wewe posti kama unataka. Lakini pia msanii ni vizuri wasanii wa Tanzania kwa Tanzania tusio tunakandamizana, tunainuana juu. Wasanii wengi majungu, nyimbo wanaimbana wanajitukanana majungu, yani hivyo. Tusipende sana mambo ya umbea umbea, tupige kazi kama wa Nigeria. Wa Nigeria mimi wananifurahisha bwana, hawana muda, wanafanya mambo yao, piga mziki, piga mzigo. Akikosa hela kwenye mziki anapiga hela kwenye mishe zingine. Manake kama Naira Marley ni mtu ambaye anafanya mishe zake kibao. Sasa hivi ana mabiashara kibao, hata akisema aache mziki hana shida. Kwa hiyo yani wasanii wa Bongo, mimi ninachotaka kuambia, kwanza tukunjue roho, tusiwe viroho fulani viroho banju, yani utafikiri Mi industry ya bongo kiukweli, mi labda nitachoweza kusaidia ni maneno kama haya, maoni na kuwaombea, kwa sababu wasanii wetu hatujaelimika wengi, yani wengi hatujaelimika. Mimi napenda sanaa, kwa hiyo naangalia sanaa kwa jicho la mbali. Nataka kuangalia sanaa ya bongo ikiwa mbali. Nikijaribu kulinganisha sanaa ya bongo na za wenzetu naumia, kwa sababu wazungu kule wanasapotiana sana kuliko hata sisi. Na sisi hapa ndo watu, mimi nachoamini mtu mweusi ndo mtu wa kwanza hapa duniani. Iko ndo nachokiamini mimi. Huwezi kuniambia mzungu ndo mtu wa kwanza, hata kama Yesu alikuwa mweupe kwenye movie zao. Lakini sisi wa bongo ndo tunakuwa tumepumbazwa, tunakamiana. Huo ni ujinga, bidi toa moja. Watu wabidi waelewe. Kwa hiyo kwa mtu yoyote mwenye tabia hiyo, sitaki kutaja majina, lakini kama umelengwa, umeguswa, badilika. Sapoti cha kwako kwa ajili yako. Ndiyo bwana, mimi sina mengi sana.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana bro, karibu sana siku yoyote, muda wowote ukifika maeneo haya niulize chochote, kwa sababu mimi siwezi kumnyima mtu elimu. Elimu kitu cha bure, na watu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Hivi ngoma gani ya Chris Brown unaikubali? Ngoma gani ya Chris Brown ambayo ukisikiliza mzee una bang, hata kama uko na baby baby nini mzee unatikisika kidogo?
Oh, bwana Chris Brown ana ngoma nyingi, labda nitaje hata tatu hivi ambazo nazikubali sana, kwa sababu kuna za zamani, kuna mpya.
Tatu bora za Chris Brown.
Tatu bora za Chris Brown. Kuna Chris Brown aliyofanya na
Haija.
No. Kuna hii ngoma ya Chris Brown amefanya na Young Thug, ameachia mwaka jana, inaitwa Go Crazy. Yeah, kuna hiyo Go Crazy. Alafu kuna moja yupo Chris Brown, yupo Tyga, yupo na jamaa mmoja anaitwa Schoolboy Q. Nyimbo inaitwa Bitches and Marijuana. Alafu kuna nyingine ya zamani kidogo huwa naipendaga. Ni ya Chris Brown inaitwa Yeah. Yeah mara tatu, yani kwamba yeah yeah. Najua watu wengi wanaifahamu sana, sijui kama watakuwa wanajua jina, ila nyimbo tushaisikia. Nyimbo imepenya duniani kote mpaka Somalia huko wanacheza. Haiwezi kupingwa. Hizo ndo nyimbo nazozikubali za Chris Brown. Yeah.
Sawa, pamoja mwana.
Hamna noma bro.
Mashabiki wa Diamond hawana simu za smartphone jamani, unaona? Unaona?
Nayo nimeacha ndani kwenye charge.
Ziko charge. Yaani hizi ziko charge. Simu kubwa ziko hapa tuna
Hawana kala, hawana do. Umesikia?
Konde Boy.
Konde Boy ana maajabu, ni utopolo mtupu.
Cha Simba.
Diamond Platnumz kapiga show na za kike.
Mbio swala, sungula mbio.
Kati ya Diamond na Harmonize, nani anajua muziki haswa haswa kabisa? Tuweke wazi hili.
Za Diamond ni Diamond anajua mziki. Tunamwangalia Simba, Simba ndo anajua mziki. Yaani Simba anajua mziki.
Yule dancer.
Simba anajua mziki.
Ukitaja wasanii ambao wanajua mziki Tanzania, Diamond huwezi kumweka. Umesikia? Ila ukitaja madensa Tanzania, Diamond unamuweka.
Mwambie
Ukitaja madensa Tanzania, Diamond unamuweka. Yale ambao watu wanajua mziki kichwani.
Mwambie huyo Harmonize.
Anajua mziki.
Huyo Harmonize.
Diamond na Harmonize, nani msanii ambaye anavaa cheni fake? Anayevaa cheni fake kati ya Diamond na Harmonize?
Mabati yule Harmonize, Konde Boy.
Mabati.
Huyo
Juzi tumeenda
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.